Wanaogopa kuungana kwa Afrika kwa sababu muungano wa Afrika utamaanisha tuko sawa na China, tuko sawa na India, tuko sawa na Urusi na tuko sawa vile vile na Uingereza. Na ni lazima Waafrika wote tuungane kusapoti viongozi wanaoondoa vibaraka wa Ufaransa au vibaraka wa mabeberu. Na tunahitaji kuwafundisha watu wetu kuwa sisi sio omba omba. Tunapotaka kubadili mifumo, sio tunawaomba michango au sio tunawaomba misaada, ila tunahitaji kurudisha kile kilichokuwa kimeibiwa ambacho ni mali ya Afrika. Na ni lazima tuwe makini sana na mapinduzi ambayo yanafadhiliwa na Ufaransa. Mfano kama Guinea Conakry, unaona mapinduzi yalifanyika, lakini mapinduzi yale yameleta impact gani kwa Waafrika? Mwisho wa siku nakuja kugundua mapinduzi haya ni Mfaransa alikuwa anayasimamia kama kiini macho tu. Kuna mapinduzi Afrika yamefanyika, lakini hayajaweza kumuondoa Mfaransa juu ya ardhi ya Afrika, hayajaweza kuondoa kambi za kijeshi za Mfaransa, hayajaweza kuondoa maslahi ya Mfaransa. Haya utaita mapinduzi? Hapana. Tunataka kiongozi kama Ibrahim Traore atakayeondoa ushawishi wa makoloni ya Mfaransa huku, kuondoa kambi za jeshi la Marekani, hii ikiwa pia ni AFRICOM ambayo makao yake makuu yako Addis Ababa. Hatutaki kambi za kijeshi za Marekani wala kambi za kijeshi za Mfaransa. Tunahitaji kambi za jeshi la Afrika ndani ya ardhi ya Afrika, mahali ambako mashirika ya Kiafrika ndiyo yatakayotoa mikakati kwa Waafrika. Na Afrika inahitaji kuungana kijeshi kwa ajili ya kupambana. Afrika inahitaji jeshi litakalosimama kinyume na wanyonyaji wa rasilimali za Afrika. Tuje kwa pamoja, tuunde jeshi moja, tupambane nao. Tunahitaji kuondoa viongozi madikteta wanaotumikia maslahi ya mabeberu. Na tunahitaji kuliunganisha bara la Afrika liondokane na ukoloni mamboleo na unyonyaji wa mataifa ya magharibi. Tunahitaji benki kuu ya Afrika. Tunahitaji shirika la fedha la Afrika, sio mashirika kutoka nje ya Afrika, kwa sababu ufadhili wa kijeshi unaoendelea Afrika huu hatujautengeneza sisi, hapana. Ni udhamini kutoka mataifa ya magharibi ambao wanaendelea kunyonya rasilimali zetu. Na hapa ndipo tunapopongeza utawala wa Mwamba Ibrahim Traore, maana miongoni mwa mawazo yake ni kujenga mahakama ya kudili na madikteta ambao wako Afrika wakilisha familia zao na marafiki zao huku wakiuza taifa zima. Ni kama vile Haile Selassie alivyowahi kuongea kuwa kushindwa kuungana kwa Afrika kutapelekea ukoloni mamboleo na Afrika itaisha. Tunajua kuwa rasilimali za Afrika zinanufaisha Ulaya na Marekani kuliko watu wake. Pamoja na kwamba nchi nyingi za Kiafrika zimepata uhuru kutokea mwaka 1957, lakini bado ni uhuru wa bendera. Ardhi yetu, madini yetu, wanyama, bahari, maji, yote yanakuwa yanadhibitiwa na our colonial masters. Hakuna taifa lolote ndani ya Afrika ambalo limepata uhuru kamili. Hii ikiwa ni pamoja na taifa la Ghana ambalo liliongoza harakati za kupigania uhuru wa bara la Afrika, lakini nalo bado liko mikononi mwa mabeberu. Ndiyo maana mawazo ya Ibrahim Traore anaita Afrika nzima iweze kuungana, iwe na bunge moja, iwe na sarafu moja, iwe na jeshi moja, lakini pia iwe na rais mmoja, na mipaka ya kikoloni tuiondoe, kwa sababu kugawanyika kwetu ndiko kunufaika kwa mabeberu. Tumewekewa mipaka Afrika, lakini Ulaya hawana mipaka, Marekani hawana mipaka. Na likifika swala la kuondoa mipaka Afrika, basi manyang'au huwa wanakasirika kweli kweli. Ni kwa nini wanakasirika? Kama hii mipaka haina maana kwao, kwa nini wapinge? Ni kwa sababu kuungana kwa Afrika kutamaanisha kuwa tuko sawa na China, kutamaanisha tuko sawa na India, kutamaanisha tuko sawa na Urusi, kutamaanisha tuko sawa na Uingereza.
Na hivyo hakutakuwa na mtu wa kumnyanyasa mwingine. Hakuna anayeamrisha Urusi nini cha kufanya. Hakuna taifa linaloiamrisha China nini cha kufanya. Lakini Afrika mpaka kulala unaambiwa ulale vipi. Haya ndiyo ambayo Captain Ibrahim Traore amekuwa akiyakataa. Ndiyo maana Marekani na Ufaransa wanamtafuta kweli kweli, kwa sababu kuungana kwa Afrika ni hatari sana kwa mataifa ya nje. Kuungana kwa Afrika kutamaanisha wao watakufa njaa. Ukumbuke jambo moja kuwa Ulaya inaitegemea Afrika kuliko Afrika inavyoitegemea Ulaya. Ni vile tu tumepigwa za kichwa. Na sisi tunasimama na Captain Ibrahim Traore kwa sababu tunajua yeye anausimamia ukweli wa Afrika, kuwa Afrika inatakiwa iungane, iwe kitu kimoja, kupinga ukoloni mamboleo, kupinga kuingiliwa na sera hizi za watu wa magharibi kutupangia nini cha kufanya, jambo ambalo hawawezi wakalifanya kwa Urusi na China. Kutaka kumwangusha Ibrahim Traore watakuwa wamefanya kosa tena lingine la ajabu na kusababisha kidonda chenye maumivu yasiyoisha kwa bara la Afrika, kama walivyomfanyia Colonel Muammar Gaddafi, kama walivyowafanyia wakina Thomas Sankara, kama walivyowafanyia wakina Patrice Emery Lumumba. Na viongozi wa magharibi wanawaogopa sana viongozi wenye msimamo kama Ibrahim Traore. Na sasa Afrika tunatakiwa tusimame pamoja kumlinda. Na Captain Ibrahim Traore aliweka wazi kuwa yeye sio adui wa watu wa magharibi, hapana. Na aliwaambia kama mkitaka kufanya biashara na sisi, njooni mfanye biashara na sisi, lakini sio mtuelekeze nini cha kufanya, kwa sababu huku tunahitaji washirika, hatuhitaji colonial masters. Rais wa Burkina Faso Captain Ibrahim Traore anapongezwa sana sana kwa kuweza kuunganisha mataifa matatu na kuunda umoja wa Sahel. Na hili lilikuwa ni kuondokana na ushawishi wa mataifa ya nje, kwa sababu kadri tunavyoungana ndivyo tunavyoendelea kupata nguvu na kuwaweka wakoloni nje ya Afrika. Traore wa Burkina Faso, Assimi Goita wa Mali na Tchiani wa Niger wameifanyia Afrika kitu kikubwa sana sana ambacho tunaita Reshaping African Geopolitics. Na kila kiongozi ameondoa ushawishi wa watu wa magharibi katika taifa lake. Ameondokana na sera za kinyonyaji za magharibi huku akiweka mbele uhuru wa taifa lake. Badala ya kushirikiana na manyang'au, wakaamua kuungana ili kuyaweka huru mataifa yao. Tuhuma dhidi ya Captain Ibrahim Traore kuwa anatumia dhahabu ya Burkina Faso kujinufaisha mwenyewe, hilo walikuwa wanalenga kuangusha muungano wa mataifa ya Afrika ambayo yanataka yawe huru, yaachane kabisa na minyororo ya kikoloni. Na jukumu kubwa la vijana wa Afrika basi ni kuungana kwa pamoja kama Afrika ilivyoungana kwa pamoja kupinga kauli za General Michael Langley dhidi ya Ibrahim Traore na mashtaka ya uongo kabisa. Sasa kwa siku kadhaa, wale watu ambao wamekuwa mitandaoni utagundua kuwa kumekuwa na shauku kubwa sana ya kutaka kuwaunganisha Waafrika wote, yaani Pan-Africanism, kwa ajili ya kuzuia unyonyaji wa rasilimali ndani ya Afrika na kuzuia viongozi wala rushwa wanaowekwa na hawa watu wa magharibi. Na sasa umeona wanawarudisha watoto wa Afrika waliokuwa wamehamia huko uhamishoni. Hili linamaanisha kuwa bara la Afrika linahitaji kuwa huru na kuwachukua watoto wake wote ulimwenguni, kuwarudisha nyumbani kuja kuiendeleza Afrika. Sasa kutokea Burkina Faso mpaka Afrika Kusini, unaona viongozi wameanza kuongea kuhusu uhuru wa Afrika. Wameanza kuongea ni namna gani Afrika inatakiwa iwe huru na ni jinsi gani ardhi ya Afrika inatakiwa ibaki kwa Waafrika na sio kutawaliwa na watu weupe ambao sio raia wa Afrika. Na hata Waafrika ambao hawaishi ndani ya bara la Afrika, lakini nao pia wana haki ya kumiliki ardhi ndani ya Afrika. Wametutawala kwa miongo kadhaa. Hii ni kwa sababu wametutengenezea kuwaomba mikopo na misaada, na ndiyo maana wanakuja Afrika na kuanza kuhubiri kuhusiana na haki za mashoga na usagaji, Yaani wanatuingilia mpaka kwenye tamaduni zetu, namna ya kuoana tunatakiwa tuoaneje. Sio utamaduni wetu mwanaume na mwanaume kuoana au mwanamke na mwanamke kuoana, lakini bado wanatupangia ni nini cha kufanya. Haya ndiyo yanayomleta Captain Ibrahim Traore kwenye picha na kupinga ukoloni, na tunamuona kama ni alama ya ukombozi wa mtu mweusi.